Yeah, kwa kamtupa mtoto na mpaka saizi hawajui huyo mtoto yuko wapi. Kwa nimekuita hapa ndugu yangu, niko chini ya miguu yako. Naomba unisaidie tuweze kumpata huyo mtoto.
Nimekuelewa Jordani, mimi nitakusaidia. Lakini kwanza tungemaliza swala la huyu binti na mama yake, tujue wako wapi.
Swala kama mtoto.
Yeah.
Upo sahihi Inspector. Unajua hata kama mtoto pia naye anapitia changamoto kubwa sana ukizingatia na umri wake ule, afu isitoshe mamake pia anaumwa, hatujui walipo, sijui amewaficha wapi. Lakini ningekuomba Inspector unisaidie, kama tunaweza tukafanya mambo yote kwa wakati mmoja pia ningeshukuru sana, kwa sababu mtoto ni mdogo sana. Ukiangalia katoka tu kujifungua na kumtupa, manake hatujui alipo pia na yeye. Kwa hiyo sijui utapangaje ratiba zako, lakini ningeomba unisaidie.
Sawa, mimi nikuondoe hofu Jordani. Unajua wewe ni mwenzangu, tumeshirikiana katika majambo mengi sana.
Kweli.
Kwa hiyo katika hili sidhani kama nitakuangusha. Kwa hiyo tuombe Mungu tutumalize swala hili tuingie katika swala lingine.
Nitashukuru sana hapo.
Hata hivyo mjomba bwana, milioni 4 nyingi sana bana. Yaani Kilamba mimi namjua uwezo wake. Hiyo hela ulomtajia, mimi pale ningekaa we mwaka mzima. Kwa hiyo nimerudi huko at least na utafikiria hata utampunguzia milioni 4 mjomba, hata wewe mwenyewe kweli unaweza ukaipata kwa haraka hivyo unavyotaka wewe. Hela nyingi hiyo.
Ha! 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 Yaani milioni 4 ndio unaona nyingi kweli? Milioni 4 kweli unaona nyingi? Sasa mimi itakuwaje mimi? Mimi na mipango yangu bwana. Milioni 4 mbona ndogo tu? Mbona mimi nimebeba nipeleke milioni 4? Nataka kuoa mimi ndio. Nimekuolopokea lakini ndo nishakwambia hivi.
Yaani mjomba, kumbe unasubiri mali yangu wewe ndio ukaoe.
Sasa mjomba, umri huu mimi ninakaa bila mke na kuwaje? Nataka mimi nidhalilike mtaani? Wacha mimi nioe nipate mtoto mzuri kipota bwana, enjoy maisha. Ukija kwa shangazi shangazi nakupa chai unakunywa, nakupa ugali unakula, nakupa dina.
Mjomba hapana. Yaani mimi hela itoke kwangu ije kwako, mjomba hiyo ni tamaa. Hapana, haiwezekani.
Kwa hiyo mjomba, fanya mchakato urudi kule, ile milioni 4 ije hapa, mimi nikatoe mahari. Kipenzi changu habiti, karibu sana nyumbani kwangu. Huyu anko wangu mjomba wangu anaitwa Somoi. Somoi. And this is my habibti. And Samia mchumba wangu.
Muongo mkubwa wewe. Hivi wewe Mzome, kwa nini unapenda kufake maisha hivyo? Hivi kumbe bado hujabadilika eh? Una tabia yako ile ile. Alafu mbona unapenda kunitia mimi ubaya? Mimi kwetu wamekwambia ulete milioni 4. Usininyamazishe. Afu hiyo milioni 4 si ulitaka mwenyewe kuleta? Alafu vokuwa huna hata huruma. Hivi huyu mwanao unamuuza au unataka umuozeshe?
Hata siku moja sijawahi kutamka ya maneno mbele yako.
Alo Zatiti mwanangu.
Hello mama.
Ila kiukweli binti yangu, usiku wa jana sijapata usingizi kabisa. Nawaza mwanangu. Yaani nafikiria jinsi gani nitamweleza Tasha kuhusu kupotea kwa mtoto wenu. Hii inanipa wakati mgumu sana binti yangu. Nami nilikuwa na shauku kama wewe ya kupata mjukuu. Tasha naye alikuwa na shauku kubwa ya kupata mtoto. Hivi ni mkosi gani umetokea kwenye nyumba hii? Naumia sana mwanangu. Yaani najiona ni mwenye balaa, najiona ni mwenye mkosi, sijui nimefeli wapi. Nimeshindwa kumtunza mjukuu wangu na kumlinda. Sijui saizi mjukuu wangu kwa aliko ana hali gani. Yuko kwenye mikono salama au yuko kwenye usalama wa aina gani? Sifahamu Zatiti mwanangu. Nisamehe sana mpenzi wangu. Najua mwanangu. Yaani naumia, nashindwa kuvumilia. Nikaona nikupigie tu nikusalimie. Nikwambie kwamba huyu mtoto bado hajapatikana na hatujui tutampata wapi mpaka dakika hii. Kwenye hili umekosea. Na sijui hata mume wako utakuja kumwambia nini ya kuelewa. Yaani sijui niseme ni uzembe wa aina gani Zatiti.
Mtoto upo naye wewe muda wote, anatoka anatoweka, mtoto anaibiwa. Yaani sijui, nakosa lugha ya kuongea mwanangu, lakini tuombe salama tu kwa Mwenyezi Mungu. Ila halo halo, Zatiti,
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, karibu.
Wewe hiyo milioni 4 unayo? Una hata huruma. Yaani unaenda kutaja mahali ambayo unajua kabisa mtu hana uwezo kutoa hata hiyo milioni 1.
Sasa sikia, mimi hapa mpenzi wake huyu bwanake ni barubaru bado kijana, mimi bado umri ushakata huko, milioni atapata, mimi nitakuletea kipenzi changu tuoane.
Ah, kumbe wewe mwenyewe hauna. Unategemea uitoe huko ndio uje kutoa kwetu, si ndio? Haya, anaipata wapi? Sikiliza nikwambie Mzome. Mimi siwezi kuwa na mwanaume mwenye tabia kama za kwako. Kwa hiyo kuanzia leo wewe fuata maisha yako, niwe na maisha yangu. Sihitaji tena ndoa na wewe.
Hatima, hatima, hatima.
Sasa mbona unanifanyia hivyo mpenzi wangu bwana? Usifanye hivyo, tutaongea mimi na wewe wawili, tukikaa tukitulizana, tutaongea kipenzi changu habibti.
Sitaki mahusiano na wewe na sitaki mazoea na wewe kuanzia leo. Mwangalie kwanza mwanaume muongo kama nini?
We baby.
Yo. Umeaibika. Haya, mtu na mjomba wake tukae hapa tena. Mimi nisubirie ndoa na usubirie mahali uoe.
Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima. Hatima, hatima, hatima ya ndoa yetu.
Kwenye hili umekosea, na sijui hata mume wako utakuja kumwambia nini akuelewe. Yaani sijui niseme ni uzembe wa aina gani Zatiti. Mtoto upo naye wewe muda wote, anatoka anatoweka, mtoto anaibiwa. Yaani sijui, nakosa lugha ya kuongea mwanangu, lakini tuombe salama tu kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, ila utanisamehe kwa ile ambalo nitakwambia. Mimi sioni kama ni jambo la hekima na busara kumlaumu Zatiti kwenye nyakati kama hizi, kwa sababu kadri unavyoendelea kumlaumu itamuaffect kisaikolojia na itampelekea mpaka kuwa na msongo wa mawazo na kukosa amani ya nafsi yake.
Yaani mimi sina maana ya kumlaumu Zatiti mwanangu. Mimi nilijaribu kumpigia simu kumweleza tu hali halisi ya jinsi jambo lilivyotokea, na sina maana ya kumlaumu. Na hili unaloniambia inawezekana ikawa yeye amelinukuu vibaya, maanake hata simu yenyewe pia amenikatia kabla tujamaliza maongezi. Sasa naona nimpigie simu nimuombe radhi asinielewe vibaya. Umenikumbusha kitu kizuri sana.
Hamna haja ya kumpigia simu.
Mke wangu, yani katika kitu ambacho na wish siku moja na mimi niitwe baba, yani nitafurahi kupita maelezo, kwa sababu rafiki yangu Kai anapenda sana kunitambia. Anasema yeye anaitwa baba, mimi bado siitwi baba. Kwa hiyo siku ambayo utanifanya mke wangu mimi niitwe baba, nitafurahi sana. Kiu yangu ni kupata mtoto.
Mimi nashauri tu tumpe muda, maana naamini muda ndio suluhisho wa kila kitu. Kwa hiyo tumwache tu, ataelewa naye. By the way, nilikuwa naenda kazini, so nikaona ni jambo la hekima na busara kuja kuwajulia hali hapa nyumbani. Vipi lakini, kuna taarifa zozote mpya kuhusiana na mtoto?
Kazi yako nimeifuatilia na nimeifuatilia kwa kina sana, na nimebaini wapi mtoto alipo.
Hatima, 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 hatima.
Huyo rafiki yako ameenda kutoa taarifa polisi kama ndugu yao amemtupa mtoto.
Kusema kweli sijamuuliza hilo swali na sijajua, ila sina uhakika zaidi.
Unajua ni lazima uende wakatoe taarifa polisi, na kama atakuwa hawajatoa ni kosa kubwa sana kisheria.
Nimekuelewa Inspector, na kama watakuwa hawajafanya hivyo basi nitawashawishi ili mradi waweze kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi, kwa sababu kama itakuwa hajatoa kwa kweli hakiwezi kufanyika chochote kile.
Akifanya hivyo basi lazima rafiki yako apate taarifa mapema, ikiwezekana unijulishe pia kama ameenda au hawajaenda.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Kiukweli mwanangu, hakuna jipya lolote lilotokea mpaka sasa hivi.
Inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.
Hakuna mabadiliko ya taarifa zozote zile. Hali ni ile ile. Sielewi mpaka sasa hivi nini kinachoendelea. Nimechoka, najiona ni mwepesi sana, kichwa kimenilemea kwa mambo mengi. Sijui nifanye nini. Ila ninachosema, nakushukuru sana mwanangu kwa kuwa karibu na mimi, kuwa karibu na familia yangu, na haswa kwenye hili swala la Tasha, namna ya kumweleza kama ulivyosema utajua jinsi gani ya kusema naye, basi naomba yani ujitahidi sana.
Sawa mamangu, mimi nimekuelewa na wala usinishukuru, maana ni jukumu langu kuisimamia hii familia. Na kuhusiana na Tasha, mimi nitamalizana naye, wewe niachie mimi kila kitu.
Tashukuru sana mwanangu, na kwa kuwa ulikuwa unaelekea kazini, basi ni vyema nikakupatia hata kikombe cha chai ukafungua kinywa ukaenda kuendelea na majukumu yako ya kazi.
Amna mama, nisikusumbue, maana nilikuwa napita tu. Na mimi naona acha niitumie hii kama fursa ya kuendeleza upelelezi wangu, maana kuna vijana niliwapa jukumu la kumtafuta mtoto na yule binti wa kazi. Kwa hiyo mimi naona huu ndo wakati sahihi kwenda kupata updates.
Nashukuru sana mwanangu, na naomba Mungu afanye wepesi.
Amin inshallah mamangu.
Bazatiti. Baba Zatiti. Wewe mzee mkoloni wewe.
Naam.
Wewe. Chai sina poa hiyo mume wangu.
Sawa.
Una nini?
Mama Zatiti, ni kweli umeandaa chai mke wangu, lakini wala sioni raha ya kunywa chai.
Kwa nini? Chai yangu mbaya hujaipenda?
Hapana. Chai mzuri sana mke wangu, lakini usiku wa jana kuamka asubuhi hii ya leo tulionayo, sikulala hata kidogo.
Yeah, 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 yeah.
Na sikulala sio kama sikupenda nilale, ila kulikuwa kuna kila ishara mbaya naiona katika kichwa changu.
We baba Zatiti wewe. Mbona unaanza kuniogopesha mwenzako? Haya, ishara gani hizo?
Wala usiogope mama Zatiti. Ishara nilizoziona ilikuwa ndani ya kichwa changu, nasikia kila ishara: mabundi, mapaka, makomba, wanyama wote, wadudu wote na ndege wote wenye sauti za kutisha na kuashiria maovu nilikuwa nazisikia usiku wa jana kuamkia leo.
Umeshaanza eh? Haya, unataka kunieleza nini? Ina maana mjukuu wangu ndo amekufa? Wewe si ndio ulikuwa unaniambia mimi mjukuu wako kesho tu anaonekana. Haya, leo nataka kuniambia amekufa.
Mama Zatiti, mimi sijasema mjukuu wako amekufa. Na katika hili sio mjukuu wako, bali ni mjukuu wetu sote, mimi na wewe. Maana yangu ni hii ifuatayo. Kwa ishara hizi, huu ni uchulo.
Yeah, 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 yeah. Oh.
Yaani mwanangu Kibendo hapo umeyumba kweli mwanangu, ni nchi yangu. Hata kama kaleta uchenjeo huu hapo hamkutakiwa kumpeleka mabovu mwanangu. Unajua siku zote sisi wauni, wewe mwenyewe principles za kiuno unajua. Siku zote mtu anayekupeleka maandishi sita unajua huyo udugu jamaa na futa kabisa, kwa sababu kuna namna nyinyi mngeweza kukaa chini mngeongea vitu hivyo vingeisha.
Nisikilize mwanangu. Yaani yule mwache aende mabovu. Unajua sisi hadi tumeamua kufanya jambo hilo hapo, unajua yule unajua akili zake hazipo sawa, unajua. Si unajua zile? Yule mwache aende akakae, ajifunze. Najua akirudi kidogo akili zake zitanyoka hivi. Kabe, mimi nakwambia mwanangu. Uwezekani alete miayusho kama hiyo. Wewe mtu anatupa mtoto. Wewe mtoto umemzaa mwenyewe unamtupaje? Asa hizo akili matope mwanangu. Oya mwanangu. Mimi nilisherehekea sana mwanangu. Nikaona mwazani nini? Amezaliwa. Furaha, nimekula sana mitungi kichangu. Mwana. Lakini dakika ya mwisho mtu anakuja analeta miausho kama hiyo hapo. Sidharau babu. Wauoni kwamba wao ni uchulo mzee, kwenye familia anatokea mtu anatupa mtoto. Oya, huo uchulo ujue balia. Mimi nakwambia kichangu. Kazingua kendi.
Sasa muda mwingine Kibendu mwanangu, vitu vingine inabidi tustendiane sisi kama familia. Ujue muda mwingine mwanangu Kibendu, tunahukumu kwenye vitu ambavyo hatuvifahamu kiundani. Hasa hususan kama wewe unajua kabisa kama sister yule pale Dar es Salaam Jazz. Dishi lenyewe ile pale kaseti nani ndugu yetu Bweza. Yaani ile 50 majinuni 50 sifuri. Hakuna kitu, yani empty cent. Hamkutakiwa kufanya hivyo. Alafu kingine mwanangu, umbongoni kule sometimes mwangalia hata dada yetu mkali ule ujue mbongoni. Anaweza akafungua option zake kule. Uchizi ndo kaongezeka maradufu. Mimi naamini kulikuwa na njia tu stahiki nyingine tungetumia mwanangu. Na fresh tu mbona ingekuwa oya oya Kibendu mwanangu. Mimi naniuma kweli, imenigusa kichizi mwanangu.
Nipe hata muda kidogo, kwambie humu ndani yaliyomo. Kuna ndugu yako analeta
Uchulo? Uchulo gani tena? Mbona unanitisha mzee mkoloni wewe?
Mimi sikutishi mama Zatiti, na wala usitishike, kwa sababu mpaka unaniita mzee mkoloni, maanake mimi ni mtu mkubwa, nina familia mbalimbali, nina wapwa zangu, watoto wa dada zangu, nina mama zangu wadogo, ni wadogo wa mama yangu, nina babu zangu ambao ni wazazi wa wazazi wangu, nina kila ndugu katika familia zangu za kikeni na kiumeni. Ninaposema uchulo, linaweza kutokea lolote ndani ya familia zangu za upande wa kikeni na kiumeni, mama Zatiti.
Haya, tunywe chai basi. Acha yenyewe mpaka imepoa.
Nitakunywa mke wangu, ila Najisikia sana siku ya leo ninywe chai na mtoto wangu Zatiti. Naomba nenda kanitie Zatiti ili tuje tunywe chai wote.
Hilo ndio uliacha. Sasa naenda kumwita, alikuwa anaongea na simu. Usije hapo kaanza kumtisha na maneno yako. Si unamuona hali yake ilivyo? Sio aje hapa tena uanze si.
Mama Zatiti, mimi nilie kutuma. Nenda kanitie Zatiti tuje tunywe chai. Siwezi kuongea tofauti. Nafsi yangu natamani sana ninywe chai na mtoto wangu.
Haya, kunywa chai inapoa.
Nenda kamuite.
Anakuja. Chai inapoa.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.
Oa, nisikilize familia. We mwache yule asunguti. Apate elimu, atajifunza. Alafu mwanangu, unajua huyo mtoto ametupa pale maskani. Pale pale maskani pale kamtupa. Sasa wewe hujapata taarifa yoyote kuhusu yule mtoto?
Mwanangu mimi mbona Kibendu nafunga sana pale mwanangu Ndota. Ubanguni mwisho majuzi. Mimi kila siku najua daily. Pale ndo kama maskani, pale ndo ofisi, ndo kila kitu mwenyewe unaelewa. Alafu sasa hivi unajua mimi mwanangu nimepata kijobujobu changu mchawala kwa mzee Dirunga pale. Nasafisha safisha mabanda nini ya kuku nini. Kwa hiyo sema kuna kitu nanifungua hapo. Isije kawa yule mtoto pweza ndo kamchukua huyo mtoto.
Pweza?
Nasikia mwanangu pweza? Naomba utege sikio lako vizuri uweze kunielewa. Unajua haya maisha ya ugaigai, maisha ya upela ya mwanangu tunaoishi, tukiamka mtaji pumzi au sio? Miguu ndo ofisi. Sio maisha ya uhakika mwanangu. Kwa hiyo kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Dirunga, nafikiri utakuwa unamjua, anaishi mitaa katikati hapo. Miongoni mwa wazee wetu mtaani ambao vibosile bosile, sio unajua East Africa ukimiliki milioni 50 benki na nyumba ushakuwa tajiri.
Namjua yule mzee.
Kwa yule mzee mwanangu ana kawaida anafuga fuga pale mifugo tofauti tofauti. Sawa? Kwa hiyo kuna mabanda yake ya kuku yale na mifugo mingine ambayo tunatakiwa sisi sasa pale ndio tunafanyia fanyia usafi nini. Dosho lipo. Sababu mimi kanipangilia nini fresh tu. Tutakuwa na guarantee mwanangu, tutaepuka maisha yako kama maskani. Alafu hakika hatuna.
Sema nini mwanangu Kabe? Respect sana mwanangu, utakuwa umeniokoa kinyama sana ni maana mwanangu mtaani nina mtoto.
Tano na mtoto. Wewe mwanangu, mbona mwanangu unapenda kujifogeti wewe mwanangu, wewe malume. Wewe mara mwisho si uliniambia ule mtoto kabinyau nini umebebesa besa wewe, umebwaga. Si uliniambia umemkataa yule mtoto. Mtoto gani unamzungumzia wewe sasa?
Hamna mwanangu, kuna sister yangu mmoja hivi juzi kati kapata matatizo katika kajifungua nini kapata kichaa cha mimba. Sasa yule mtoto mwanangu abidi familia ikae iskuti, nani anaweza kumstendia? Imenitunuku mimi hapa kama mjomba bini mlee mwanangu.
Hasa mwanangu, huyo mtoto anaishi na nani sasa mwanangu? Kwa sababu wewe una mke. Kusema labda atamzingatia mtoto nini na vitu kama hivyo. Mtoto anakaa na nani?
Hamna mwanangu, pale mtaani kwangu pale kuna sisteri wangu mmoja akisambaa ndo ananistendia kwa kila kitu. Ndo lengo la kuja hapa mwanangu ni nini nikuulize swali mwanangu. Wewe kuna mazingira mimi siyajui. Hivi yule mtoto mwanangu anatumia maziwa gani? Maziwa ya unga au maziwa ya ng'ombe? Mimi sielewi chochote mwanangu unavyoniona. Sasa unacheka sasa. Sasa unacheka sasa.
Hauna mwanangu. Ujue mwanangu nini? Najaribu kubawabu yani katika maisha jinsi sisi tunavyochukuliaga wakola. Si unajua LSK tunachukuliaga nothing yani ni watu fulani kama ile. Si unajua bwana kama kama peke za mbuzi, unajua mbele mara nyuma hatueleweki, afu wewe leo mwanangu ndo unasaminika kwenye familia yako. Ah, kweli mtu sio mbwa mwanangu. Da! Babu kubwa damu yangu. Eti pweza umepewa samani, watu wamekuteua kabisa, eti stedia jambo afu jambo lenyewe ya mtoto malaika. Ah, sio poa.
Sikia babu, Mimi nielekeze mwanangu, maziwa anapata tumia maziwa design gani mwanangu la mtoto apate kuishi. Mwanangu sielewi chochote, sielewi chochote. Afu mimi nakuelekeza unabwata bwata unacheka tu mwanangu. Nielekeze mwanangu, mtoto anatumia maziwa gani? Mimi sielewi.
Sasa nisikilize mshikaji wangu. Manake hayo ni mambo ya msingi na mambo muhimu. Mama mjamzito anapokuwa amemisi kama hivyo mambo ya maziwa kama hivyo unavyosema mtu wenyewe kichendu yani kichaa, si ndio? Mara nyingi watoto wanatumiaga maziwa fresh. So unajua yule mzee wa Kichaga ba? Mzee fulani ana ng'ombe wengi pale bondeni bwana.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo yule mzee inabidi umuwahi mapema. Anavokamua tu zile ng'ombe zake zile. Kabla hajachanganya changanya maji, sijui mara watu wengine wanasema wanaikaga mafuta ya kula, sijui vitu gani, sijui. We mapema uwai mwanangu, lita lako moja lile la Kibabeloni, uende umchemshie mtoto, umpozee, umtilie kwenye chupa za chuchu zile. Unajua za watoto. Hapo mwanangu utakuwa umetisha.
Alidi mwanangu, maana ile mwenyewe si unaelewa. Yule mtoto ile nimemwachia jirani yangu pale, kama ile sister yangu ndo anamlea, mimi kazi yangu mtoto maziwa nini ile vitu vidogo anamstendia mwanangu.
Pweza leo una umuhimu kwenye familia au si? Sema zingatia hilo jambo nilokuambia Pweza, usije ukanifelisha.
Au hakika kesho mapema.
Au si?
Bazatiti. Ze mkoloni.
Ah. Kwa hiyo mtoto Pweza akajifanya kumkataa mtoto, kumbe alikuwa na njama zake, au sio?
Burudani bila kikomo, usati ndo mama. Heshima.
Aga.
Asa mwanangu, da kweli Mswahili aache asili rafiki yangu. Ujue siku zote maniga tunazingatia muda. Asa hii saa ngapi mwanangu unakuja kwenye kazi za watu, mazingira machafu kama haya? Mimi naamini saizi tuko wawili mwanangu, ndo muda wa kushirikiana na kusaidiana ili hata mnene akija hapa aone sisi tunafanya shughuli zake. Ah, we ja ukweli mwanangu.
Kwani mwanangu sijakuelekeza au? Mimi kabla yote mwanangu nishakuelekeza kimazingira mwanangu, jana ilikuwa zamu yangu kesha na dogo janja. Mwanangu nimekesha naye usiku kucha mwanangu, yani sijalala mwanangu. Yani mwanangu unavyoniona hapa nimechoka kinyama yani.
Nisikilize lakini hujachelewa sana kicha yangu. Shika ufagio mwanangu. Endelea na vitu.
Oa babu. Sema nini kabe? Lengo la kuja hapa mwanangu sio kuja kufanya kazi sasa hivi. Sema kuna mazingira bidi nikachukue maziwa. Pale uliponielekeza kwa yule mzee wako mazingira yamekata. Lengo kuja hapa nielekeze chimbo lingine wapi nitapata maziwa muda huu.
Hii hivi Pweza mwanangu una akili sawa sawa wewe mwanangu. Kwa hiyo leo unathamini usafiri wa ndege, unadharau bodaboda na bajaji. Ujue bajaji ndo zinakufikisha nyumbani na bodaboda. Usichukulie poa mwanangu. Hii kazi leo unaichukulia poa, lakini hii kazi ndo inatufanya sisi mjini tunavimba. Nisikilize mwanangu, hiyo michongo unayoleta wewe mimi sielewi Pweza. Alafu mimi sina chimbo, sina mazingira yoyote ya kukuelekeza wewe. Fanya mazingira yako, afu katika moja na mbili wewe nikatae.
Wa babu, sikilizia mwanangu. Mwenyewe katika mifugo mwenyewe nina mifugo yangu. Siwezi kustendia mifugo ya mtu wakati mwenyewe nina mifugo yangu mtaani mwenyewe nistendie. Oa usinilete pigo kama hizo mwanangu.
Ah, baba mpya uongo. Uzazi umeanzia kwako tu, uongo mwanangu. Sema baridi.
Alikuwa anafikiria kwamba yule mtoto nini amkanyagie afu atulie. Kwa hiyo anachukua oya we Pweza uje anachukulia mimi mnyonge uje kichangu. Umeona sasa pigo zake anazoleta.
Umeona pigo zake anazoleta mwanangu, au sio? Baridi mwanangu, mimi nitamuonesha kama mimi mwenyewe mamba.
Ah, huyu mwanangu naye Kibendu mwanangu kama mkenda Buguruni mwanangu apigia anacheza rafiki yangu. Oya we Kibendu we. Kibendu.
Oya we. Tulia hapo hapo. Oya babu. Kwa nanichukulia mimi poa au sio? Oya nanichukulia mimi mduanzi, si ndio? Naomba mjomba wangu.
Babu vipi mwanangu, mbona kuja kwa maskani kifufulilo afu unakuja unaimba imba tarabu mwanangu, mbona uelewi kinachoongea?
Ah, kwa ona kodi yani, si ndio? Wewe umekuja na kodi zako. Wanisikilize mwanangu. Kwa sababu wewe una kodi zako, mimi nina kodi zangu. Au sio bana? Wewe umemokota mtoto humu ndani, umeona kama umekota 200 au umekota shilingi 10. Kama mtoto mdogo vile, afu dakika mwisho umekaa ji, uongei lolote. Naomba mpwa wangu. Nipe mjomba wangu balia.
Oh, babu, sinikolome babu, mimi sina familia yote sawa mwanangu, sina mtoto wote na sina kiumbe chochote mwanangu, sio unajua jua yule mtoto wangu mimi. Angalia malume, utaacha ndala babu balia. Wewe wapi mwanangu, wewe majuu?
Oa meso, oa wewe meso ngwele balia. Mimi nakuelekeza mwanangu, meso ngwele. Malume.
Oa babu, mimi sina familia na sina mtoto wa mtu sawa mwanangu. Hii namba chafu mwanangu, unajua sana nini?
Wa we.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Purchase your tracks today.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini?
Purchase your tracks today.
Nikileta utata tafungishwa vilago, rudi kijijini. Ila baba ulotumba masikini, wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa.
Purchase your tracks today.
Ala baba, baba we, baba. Nafanya kazi za ndani,